19 na ni matumaini yangu kwamba jioni yako inakupeleka vyema. Hujambo na karibu kwa Mwamba wa Lulu FM awamu ya saa 1 ukiletwa nami Janet Mumbi. Naibu wa Rais Daktari William Samoei Ruto amesema serikali kuu itaendeleza harakati zake za ujenzi wa mabwawa katika taifa hili kama njia moja kukabiliana na uhaba wa maji nchini. Katika taarifa yake eneo la Taveta, kaunti ya Taita Taveta, Ruto amehoji mpango wa kujenga mabwawa 57 kote nchini utaendelezwa hasa maeneo yanayokabiliwa na ukosefu wa maji ili wenyeji watumie mabwawa hayo katika masuala ya kilimo. Aidha, amesema mradi wa maji wa Mzima tu ambao utasambaza maji katika kaunti hiyo ya Taita Taveta, Mombasa, Kilifi na Kwale utatekelezwa hivi karibuni wakishirikiana na Benki ya Dunia ili kudhibiti hali hiyo ya uhaba wa maji.
Tuliweka dams 57 ambayo tutajenga kwa sababu maji ni muhimu katika kusukuma mambo ya kuzalisha. Tunahitaji maji masafi ambayo tutatumia for agro processing and value addition. Hiyo mambo ya maji ni muhimu sana kwetu, mbali na barabara tunazojenga.
Wakati huo akizungumzia suala la kuvunjwa kwa serikali ya kaunti hiyo kama anavyotaka gavana wa kaunti hiyo Granton Samboja, Ruto amesema ni sharti viongozi kwenye kaunti hiyo kuandaa mazungumzo ambayo yatapelekea kupatikana kwa suluhisho kwa migogoro baina yao bila kupelekea kuvunjwa kwa serikali ya kaunti hiyo.
Suluhisho ya mambo ya Taita Taveta haiko Nairobi. Suluhu iko hapa Taita Taveta. Mwache kusumbuana na masafari kwenda Nairobi, sijui mnaenda kwa ofisi ya huyu, mnaenda kwa ofisi ya ule, mnaenda kwa ofisi ya ule.
Hata hivyo, gavana Samboja amemtaka Ruto kuheshimu jamii ya Wataita na Wataveta, akisema hana haja na ushauri wa naibu rais kwa namna ama wa namna ya kutatua mzozo unaendelea kushuhudiwa katika ama baina yake na bunge la kaunti hiyo.
Hatuhitaji wosia wake, hata ndio maana kutoka ni useme kaunti ivunjwe, sijaienda kwa ofisi yake. Hatuhitaji wosia wake, na hata ikifika hatujaelewana, petition iende kwa rais, petition haiendi kwa deputy president, petition inaenda kwa president wake. Ikifika hapo, kama itafika hapo, kile Rais Uhuru Kenyatta atatuambia ndicho tutafuata, kwa sababu yeye ndio baba wa Kenya.
Mwamba wa Lulu FM.
Kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa serikali ya kitaifa kuhakikisha inajenga kituo cha maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS eneo la Garashi, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, ili kudhibiti visa vya wanyamapori kuzuru makazi ya wenyeji. Kwa uketo wa taarifa hiyo tunaungana naye mwanahabari wetu Filikita Jilo.
Akizungumzia suala hilo, mwakilishi wa wadi ya Garashi Peter Zero amesema mara kwa mara ndovu wamekuwa wakiingia katika makazi ya wakazi hao na huenda wakasababisha uharibifu mkubwa wa mimea na pia kuhatarisha maisha yao, huku akiwataka maafisa hao kuweka mikakati ya kukabiliana na hali hiyo.
Ombi langu lingekuwa mara kwa mara wanaweka patrols huko ama hata waweke kambi kabisa huko msituni. So we are requesting the government iwe kama inaweza kuweka kambi huko ili kwamba mambo kama yakifanyika iwe ni rahisi hao maaskari kurespond. Unajua wanaweza kuja wakaingia leo, hatujapata hasara yoyote, lakini kesho tunaweza kuja tukapata hasara, kwamba maofisa wa kulinda msitu waweze kuwa waangalifu sana, hasa sehemu hizo.
Hata hivyo, wamewataka wenyeji kuripoti visa vyovyote vya wanyamapori kwa viongozi walioko mamlakani ili kutafuta suluhu la kudumu kwa tatizo hilo.
Kwanza nataka niwashukuru wakazi kwa sababu ya utulivu wao. Kama ni kwingine, wengine hata wangekuwa labda pengine amechukua sheria mikononi mwao wakaanza kuua hawa wanyama, lakini wakazi wa Garashi wamekuwa watulivu, wamevumilia, na kwa sababu wameonyesha nidhamu, mimi nawaambia kongole sana kwa hivyo wamefanya. Ni wawe waangalifu wakati wakiona visa kama hivyo, waweze kuripoti mara moja kama vile wamefanya, maanake wameturipotia na sisi pia nasi kama viongozi wengine tukachukua hatua ya kwamba lazima hatua za haraka zifanyike huko ili kuhakikisha kwamba hawa wanyama wanarejeshwa katika makazi yao.
Haya yanajiri huku wadi hiyo na ile ya Marafa zikishuhudia wanyamapori maeneo hayo wanaodaiwa kutoka mbuga ya Tsavo kutafuta maji kutoka mto Galana. Nikiripotia Lulu FM, jina langu ni Filikita Jilo.
Mwamba wa Lulu FM.
Tukizidi kusonga mbele ni kwamba imebainika kuwa idadi kubwa ya wenyeji katika kaunti ya Lamu wameathirika na virusi vya ukimwi, ugonjwa ambao unasemekana kuchangiwa na maka ama wakazi hao kukosa kutumia mipira ya kinga. Mshirikishi wa maswala ya ukimwi katika kaunti hiyo Haji Shibu anadai kufikia sasa zaidi ya wenyeji 2600 wameambukizwa virusi hivyo vya ukimwi. Kwa mujibu wa taarifa ni kuwa kati ya mipira ya kinga 5,000 ambayo inasambazwa katika hospitali ya Mpeketoni kila mwezi ni mipira 1,000 ambayo inatumika pekee.
Asilimia kubwa ya watu wa Lamu ambao wanaendesha ngono wengi hawatumii, especially wale wanaojiona wao wameoa, na watu takriban zaidi ya 2600 wameathirika.
Kati ya zile boxes ambazo huwa ninazipata mimi pale Mpeketoni, tuseme nimepata boxi 5, alafu nina distribute box moja, kumaanisha idadi ya wanaotumia kondomu ni wachache.
Hata hivyo, amewahimiza wenyeji kutumia mipira hiyo ya kinga ili kudhibiti virusi hivyo vya ukimwi ambavyo kufikia sasa vimeongezeka kwa asilimia kubwa ikilinganishwa na hapo awali.
Pia siku hizi kuna ile mipango ya kando, usiseme itaonekana kwa mfuko, lakini jaribu uhakikishe kwamba mambo kama hayo utatumia.
Mwamba wa Lulu FM.
Asasi za usalama zimeanzisha uchunguzi kufuatia ajali mbaya barabarani ambayo imetokea leo katika barabara kuu ya Mazeras Kaloleni, kaunti ya Kilifi, huku watu 6 wakihofiwa kuaga dunia na wengine wakiuguza majeraha mabaya. Akithibitisha kisa cha ajali hiyo, kamanda wa polisi Patrick Okeri amesema ni ajali ambayo imehusisha magari kadhaa likiwemo gari la uchukuzi wa umma. Haya yanajiri huku viongozi wa kaunti ya Kilifi wakiapa kufunga barabara hiyo ikiwa serikali haitaweka matuta katika barabara hiyo ili kudhibiti ajali za mara kwa mara. Akizungumza na wanahabari, mbunge wa Rabai William Kamoti amesema atawashinikiza wananchi ili kufunga barabara hiyo, akidai kupuuzwa kwa kauli yake na halmashauri ya kusimamia barabara kuu nchini KENHA.
Tuliwapatia barua yetu iko pale, na mpaka saa hii hawajatuwekea. Sisi tunaomba hii ajali, watu wa Kenya, serikali, tumechoka kuzika kwa ajali ambazo zingepunguzwa kama kungewekwa bump. Sisi tunasema regional manager wa Coast KENHA aje atuwekee hizi bumps. Hatutaki tuwe tutachukua sheria mikononi, lakini ikibidi hatutakuwa kila siku tunachukua miili tukienda tukizika.
Kwa upande wake, naibu gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Saburi amesema ni sharti matuta yawekwe kwenye barabara hiyo ili kuzuia maafa ambayo yanachangiwa na ajali za barabarani, huku akinyoshea kidole cha lawama KENHA kutokana na visa hivyo.
Hivi sasa tunatoka hapa na tunaenda direct kwa ofisi ya KENHA. Hapa ni lazima bumps ziwekwe, na bumps tena zianze kuwekwa na zile nyingine tunaziita rumble strips ambazo zitakuwa zinaonyesha gari kwamba inakaribia mahali kwenye bump. Hiyo ni muhimu iwekwe, na si hapa peke yake, kama mlivyofahamishwa, kuna sehemu nyingi ambazo tumeziidentify. Hizo sehemu zote sasa we demand, sio mambo ya kwamba sasa ati tunaulizana tena, we demand kwamba the regional manager takes up this position. Hatuwezi kungoja mpaka sasa watu wawe wanakufa namna hii, hatuwezi kungoja mpaka watu wafe ndio tuone umuhimu wa kuweka vitu ambavyo ni vya kupunguza ajali za barabara. Sisi tumedhalilishwa sana na hili jambo na tunalaumu direct KENHA, wao ndio wanaua watu hapa. Kwa hivyo tuna demand hizi bumps ziwekwe mara moja.
Mwamba wa Lulu FM.
Na tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba mpango wa Skills Mitaani ipo tayari ifikiapo Disemba mwaka huu. Haya ni kulingana na mbunge wa Mvita Abdul Swamad Sharif Nasir ambaye amesema mikakati ya kuzindua rasmi ingali inatekelezwa. Katika hotuba yake kwenye warsha ya maonyesho ya Bride and Beyond katika ukumbi wa Jubilee kaunti ya Mombasa, mbunge huyo amehoji lengo kuu la mpango huo ni kukabiliana na suala la uhaba wa ajira miongoni mwa vijana, huku akisema utasaidia idadi kubwa kujipatia ajira na kuongeza mpango auto ama unanuia kuimarisha vijana ili waweze kujiendeleza maishani. Kwa mujibu wa mbunge huyo, kufikia sasa idadi kubwa ya vijana